Ni mengi ambayo yanaendelea na ni mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu wa soka hapa nchini Tanzania, hususan katika ligi yetu hii ya NBC, na kuna rekodi ambazo hazijavunjwa mpaka hivi sasa. Basi kabla ya kumaliza msimu wa mwaka 2023 2024, nimeona basi nisimalize hivi hivi wakati bingwa ameshapatikana wa 2023 2024 ambaye ni Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Yanga. Basi nikaona nisogee na zile rekodi ambazo hazijawahi kuvunjwa mpaka hivi sasa, yamkini toka kuanza kwa soka hapa nchini Tanzania na vitu vingine kama hivyo, lakini kikubwa zaidi ni rekodi ambazo hazijawahi kuvunjwa. Baadhi ya rekodi za ligi kuu Tanzania bara ambazo hazijawahi kuvunjwa mpaka hivi sasa, unajua ni zipi? Nambari 1 ni hii hapa ya Tabora United, ikiwa inabaki kuwa timu pekee ambayo iliingia kwenye pichi kucheza mchezo wa ligi kuu ikiwa na wachezaji 8. Nambari 2, rekodi hii inashikiliwa na Dar es Salaam Young Africans kushinda mabao 5 katika kila mchezo kwenye mechi 4 tofauti za ligi kuu katika msimu mmoja, ambao mechi hizo ni 5-1 dhidi ya Simba, 5-1 dhidi ya JKT Tanzania, 5-1 dhidi ya K, 5-0 dhidi ya KMC, 5-0 dhidi ya EF. Na nambari 3, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Mohamed Hussein kwa maana ya Machinga anaendelea kuwa mchezaji pekee aliyefunga mabao mengi kwa maana mabao 26 katika msimu mmoja. Na nambari 4 ni Dar es Salaam Young Africans ikishikilia rekodi ya kucheza michezo mingi mfululizo ligi kuu bila kupoteza kwa maana ya unbeaten 49. Na nambari 5 anashikilia Simba Sports Club rekodi ya kutorejea uwanjani kipindi cha pili kwa maana ya mpira kwa pani kwenye mechi ya Kariakoo Derby baada ya kufungwa goli 3-0 na Yanga kipindi cha kwanza. Nambari 6 ni Simba akiwa ameshikilia rekodi ya kushinda mabao mengi kwa maana mabao 6 kuanzia ligi ilipoanzishwa mwaka 1964 kwenye mechi ya Kariakoo Derby. Nambari 7 inashikiliwa na Dar es Salaam Young Africans ambao wameshikilia rekodi ya kutoa ubingwa mara nyingi zaidi ligi kuu ikiwa ni mara 30, lakini Simba Sports Club mara 22, Mtibwa Sugar mara 2 na nyinginezo ambazo zimetoa mara moja moja. Nambari 8 ni Yanga wanashikilia rekodi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu mara 3 back to back katika awamu 4 tofauti. Baada ya kutoa ubingwa siku ya jana inakuwa ni awamu ya 5. 1968, 1969, 1970, 1971, 1972, 1991, 1992, 1993 ikiwa ni awamu ya pili. 1996, 1997, 1998 ikiwa ni awamu ya tatu. Na awamu ya 4 ni 2015, 2016, 2017 na awamu ya 5 ni 2022, 2023 na 2024 ambayo wameitimiliza siku ya jana. Nambari 9 ni Dar es Salaam Young Africans wakishikilia rekodi ya kumaliza katika nafasi 2 za juu ligi kuu Tanzania bara mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote ile katika ligi ya soka Tanzania bara. Na hizo ni baadhi tu ya rekodi ambazo zimeshikiliwa hadi hivi sasa na hazijawahi kuvunjwa na mtu yoyote hadi hivi sasa. Ni mengi ambayo yamejiri na ni mengi ambayo hayajawahi kuvunjwa, lakini haya ni baadhi tu ya yale mengi ambayo hayajawahi kuvunjwa na mtu yoyote nchini Tanzania. Langu jina Ludovica Gastor, ukipenda zaidi unaweza kuniita Vika 7. Endelea kukaa na Rimoy TV karibu zaidi ili kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo na nyinginezo nyingi kote ulimwenguni.